Mimi nilikuwa na mjali Chema, nilikuwa hata nafikiria akipona venye tutakimbia naye kwa kiwanja, lakini sasa amepotea. Mimi ningependa kusema pole, Mungu awabariki.
Na sisi tunasema ya kwamba kama Jematiah ameenda hivyo, machozi ya Jematiah na machozi ya wazazi na wale wote wa community ambayo waliweza kuona Jematiah akilia haiwezi enda bure. I believe the church ambaye yule ambaye anaweza kufanya kesi ni jukumu la judiciary. Judiciary waweze kuchukua hatua sasa, kwa sababu iko mkono wa judiciary. Polisi wamefanya kazi yao na sasa ni judiciary. Madam Martha ambaye ni Chief Justice aangalie vizuri mambo ya wasichana wetu na vijana wetu ambaye ni wadogo.
Kifo cha huyu mtoto imekuwa uchungu kwangu. Nilipoteza mtoto wangu 2017, lakini kifo ya Jematiah imeniweka chini. Tangu tarehe 24 mpaka saa hii sitakuwa na nguvu, sitaweza kukula. Huyo mtoto ameniweka chini. Kwa sababu gani? Alikufa kifo cha uchungu ya kwamba hakuna kitu alifanyia mtu, hakuna kitu alimkosea mtu, lakini mtu tu kwa akili yake timamu ama akili yake mbaya akaamua kutendea huyo mtoto kinyama kiasi hiyo. Wanaume, Mungu aweze kuwasamea, na sisi wakina mama pia Mungu atusamee, tusiweze kuweza kuficha wanyama katika nyumba zetu. Useme ukweli, kama ni ukweli ni ukweli, ijulikane, ipasuke, ijulikane. Msijiwekee taabu, kesho ikipasuka inakupasukia wewe mwenyewe.
To the law enforcers, wherever Jematiah is lying, her hope to justice lies in your hands. Let what will be done to the one or to the perpetrator be a lesson to all men of such mind in Baringo and beyond borders.